Mtazamaji, tukisonga mbele, madaktari humu nchini wameshiriki mgomo kwa wiki 5 sasa wakitaka marupurupu bora kwa madaktari wanagenzi, ila Rais William Ruto hii leo amesisitiza kuwa serikali haina pesa za kuwalipa wanagenzi hao shilingi 206,000 kila mwezi. Kwa sasa wengi wanajiuliza, je, msukosuko huu utaisha lini? Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno ni radhi sasa anatupa historia ya migomo ya madaktari nchini.
Huku mgomo wa madaktari ukiingia siku ya 49 hii leo, ni dhahiri shahiri kuwa bado hakuna mwanga katika giza linalogubika sekta ya afya nchini baada ya Rais Ruto kukaza buti kuwa serikali haina pesa ya kutekeleza matakwa ya madaktari.
Ndio nawauliza hata madaktari wetu, tumeweka kwenye meza yale serikali iko tayari kufanya. Kati ya mambo nafikiri 19, serikali imekubali mambo 17, imebaki mbili kwa sababu haiwezekani kwa mambo ya fedha, na wauliza madaktari wetu warudi kazini.
Madaktari wamehimizwa kushiriki mazungumzo na kurejea kazini ili kukimu sekta ya afya.
Tunaomba madaktari wetu jameni, turudi kwa meza tumalize mazungumzo yetu ili turudi kutibu watu wetu, sana sana sasa ambapo tuko na jangwa hili la mafuriko na la mvua. We need all our doctors. Nashukuru madaktari wa Nairobi walirudi wengi wao.
I want to appeal to the government and the doctors to give social dialogue a chance to resolve the ongoing strike by the doctors to alleviate the suffering of Kenyans.
Tunataka kujieleza kwa njia ya taratibu bila ya msukosuko ama bila ya kupigana.
Mgomo huu wa madaktari ulianza tarehe 14 mwezi wa Machi mwaka 2024 ambapo zaidi ya madaktari 4,000 wanataka kunyongeza ya mishahara na uboreshaji malipo ya madaktari wanagenzi kama ilivyoratibiwa katika mkataba wa maelewano wa mwaka 2017.
Sisi sio wajinga. Kuja kwako tunajua una pesa. Kama hauna tunajua hauna. Na CBA has about 40 to 30 clauses. We will look into those areas, other areas. We leave financial aside. We live until we support you to maximize profit, and that profit we will share.
Lakini je, historia ya mkataba huu ambao ungali kutekelezwa kutoka mnamo tarehe 1 mwezi wa Julai mwaka 2017 ni ipi? Mnamo tarehe 5 mwezi wa Disemba mwaka 2016 taifa lilishuhudia mgomo ulioathiri pakubwa sekta ya afya nchini baada ya mgomo huo kushuhudiwa kwa siku 100. Wakati huo muungano wa KMPDU ulitaka nyongeza ya mishahara kwa asilimia 180. Tarehe 14 mwezi wa Machi mwaka 2017, muungano wa madaktari pamoja na serikali kuu na zile za kaunti zilisikizana na kutia sahihi mkataba huo wa maelewano wa mwaka 2017. Mkataba wa maelewano wa kwanza ulitiwa sahihi mwaka 2013 ila haukutekelezwa na kusababisha mgomo huo wa siku 100. Ila sasa historia inajirudia, kwani mgomo unaoendelea ni kwa kukosa kutekelezwa kwa mkataba wa mwaka 2017.
I expect government to back down and resolve our issues in day 200 or day 300. So there's no time of getting tired anytime soon.
Mgomo wa kwanza wa madaktari nchini ulishuhudiwa mwaka 971 ambapo madaktari wengi walijiuzulu.
5th of November 1971 was the first doctor strike in Kenya, and I was part of it. And I was collected and thrown into the cells for 3 days. So we had the same experience as they're having now.
Taifa la Kenya limekuwa na serikali tatu tangu muungano wa KMPDU kuanzishwa. Serikali zote ziliahidi kuboresha utendakazi wa madaktari ila hazikufaulu. Na sasa macho yote yako katika serikali ya sasa ya Kenya Kwanza kuona iwapo itaweza kuleta suluhu mwafaka la mgomo wa madaktari utakaoingia siku ya 50 hapo kesho. Elizabeth Atieno, TV47.